Kuna kitu kinaitwa throwing the towel. Throwing the towel, yani kurusha taulo, kurusha taulo kwa Kiswahili tunaweza tukasema hivyo, kwamba inatokea kona ya bondia A ama bondia B akarusha taulo ndani ya ulingo kuashiria kwamba bondia wake ameshindwa kuendelea na mchezo. Kwa hapa kuna vitu ambavyo vinapelekea refa kuweza kumaliza huo mchezo na pambano kuweza inaweza ikahesabiwa kama limeisha kwa TKO. Mfano, bondia akipata jeraha kubwa ambalo likamfanya kushindwa kuendelea na mchezo, hiyo inahesabika TKO kwa sababu referee atakuwa ana mamlaka yote ya kuweza kusimamisha pambano hilo ili kuweza kumlinda yule bondia ambaye amepata madhara. Mfano, bondia amechanika labda juu ya jicho na jicho likaziba, ama bondia aoni, amechanika kwenye macho yote mawili hawezi kuona. Kwa afya ya bondia, referee anaweza kuingilia kati na kusema kwamba hapana, hili pambano haliwezi kuendelea kwa sababu huyu bondia kwa hali yake ya kiafya hawezi kuendelea na huu mchezo, na kwa sababu yeye ndo mwenye mamlaka ya kuweza kuamuru kitu gani ambacho kinaweza kuendelea ama kisiendelee ndani ya uwanja kulingana na afya ya mchezaji ama bondia husika. Refa ana haki ya kuweza kumaliza pambano hilo. Kwa hiyo pambano hilo linaongelewa ama linaweza likatizamwa limemalizika kama kwa TKO. Ama upande wa bondia akaona kwamba bondia wake amepokea kipigo mfululizo na afya ya bondia wake anaweza, kwa anavyoonekana, kocha anaweza kuona kwamba no, huyu mchezaji wangu hawezi kumaliza hii round, ama kama nikiendelea kumwacha akiendelea kupigwa inaweza kumpelekea tatizo la kiafya zaidi, ama anaweza hata akafia ulingoni, kwa sababu kuna matukio ambayo mabondia wameshawahi kufia ulingoni, na hii inatokana na kipigo ambacho akiwa akikipata mfululizo. Kwa hiyo upande wake unaweza kuamua kwamba ano, kwa hiki ambacho kinaendelea kwa bondia wetu inawezekana hali yake ikaendelea kuwa mbaya, hebu turushe towel. Kwa anaporusha towel na kudondoka pale ndani, lile towel jeupe likidondoka pale ulingoni, ina maana yeye amekubaliana na bondia wake kushindwa kuendelea na huo mchezo. Kwa hiyo pambano hilo litaangaliwa limemalizika kwa TKO, kwa sababu bondia bado alikuwa na uwezo wa kusimama, lakini kutokana na kona yake ama ule upande wake, kocha wake kuona kwamba bondia wake anaendelea kupata adhabu ama anaendelea kupigwa bila kuweza kurejesha, ama afya yake ambayo ameiangalia, kwa sababu zile raundi ambazo zinapomalizika, kengele inapolia ile ngengenge, na bondia akaenda kwenye ile kona yake ya kuweza kupata mawaidha kutoka kwa kocha wake. Kocha atakuwa anamwangalia afya ya bondia wake kwamba kwa hii hali ya bondia wangu, kwa the way anavyocheza sasa hivi, hizi ngumi zinavyoweza kumuingia, hayupo kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kurusha towel ndani ya uwanja kuelezea kwamba amekubali kwamba bondia wake hawezi kuendelea na pambano hilo, hivyo pambano hilo linaweza kuhesabika kama limemalizika kwa TKO. Kwa hiyo majeraha yanaweza kupelekea refa kuweza kumaliza pambano na kuhesabika kwamba kumalizika kwa TKO, ama taulo likirushwa na upande wa bondia ambaye hali yake inaonekana si nzuri wakati wa pambano, basi hilo pambano pia linaweza kuhesabika kama limemalizika kwa TKO. Kwa hiyo utofauti wa KO na TKO uko hapo. TKO ni refari anamaliza pambano kutokana na kuweza kuangalia afya ya mchezaji ama bondia husika, wakati KO inamalizika pale bondia anapokuwa amedondoka ama amehit the canvas na refari akaweza kuhesabu 1 mpaka 10 na bondia akashindwa kubeat zile count ambazo refari amekuwa akihesabu, basi pambano hilo litahesabika limemalizika kwa KO kwa sababu bondia ameshindwa kusimama mara baada ya refari kuweza kuhesabu 1 mpaka zile 10 ambazo refari anatakiwa azihesabu. Na hiyo ni sheria. Refari anatakiwa ahesabu, amuhesabie mchezaji 1 mpaka 10 ndipo ambapo ataweza kumaliza. Kwa kuna low count na long count. Long count ni ile ambapo refa anaweza kuhesabu 1 mpaka 10, bondia akasimama akaweza kuonekana yuko vizuri. Kuna vile visekunde ambavyo vinaendelea, refa anaweza kumuuliza mchezaji labda bondia husika, vipi, unaendeleaje, uko vizuri? Akaanza kuangalia hali ya macho yake, akamwekea vidole, akafanya movement za vidole, yule bondia macho yake akiwa anaonekana yanafuata, akimuonyeshea idadi ya vidole, akasema hizo ni 2 labda ama 3, 5, kama aliweza kumwekea vidole 5, akamtikisa akaonekana yuko vizuri. Hiyo ndo tunahesabu kama long count, kwa sababu alihesabu 1 mpaka 10 ikaisha.
Lakini akaweza kuchukua tahadhari nyingine kwa huyu bondia kuweza kuangalia macho yake, kuweza kuangalia akili yao, utimamu wa akili, kama je bado yuko mchezoni, akili yake inafanya kazi. Ndio maana marefa huwa wanaonyesha vidole, idadi ya vidole iwe ni viwili, vitatu, vinne, vitano, na bondia akionyesha kwamba kuweza kutaja idadi kamili ya vidole, refari atamshika kwenye gloves ama mikono, atamtikisa kuonekana kwamba je, uko vizuri, unaweza kuendelea na mchezo. Akijiridhisha kama anaweza kuendelea na mchezo, yule bondia ataweza kuendelea na mchezo na refari atamruhusu kuendelea na mchezo. Kwa hiyo kuna ile, hiyo ndio long count.